Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana, walipoambiwa ziara inakuja eti wakarudisha. Nikasema pumbavu zao, hakuna kurudisha, fyeka. Eti tumerudisha, eti tumerudisha fedha. Kwa hiyo tukiwaona mrudishe, tusipowaona mtuibie. Sasa nimekuja na huku na hapa nimepata taarifa. Zimeletwa fedha za miradi, ujenzi wa jengo la utawala bilioni 1, umaliziaji wa nyumba ya mkurugenzi milioni 100, ujenzi wa nyumba ya wakuu wa idara milioni 70. Akaunti ya maendeleo zimechotwa zaidi ya milioni 200. Akaunti ya Amana zimechotwa zaidi ya milioni 250. Akaunti ya mapato ya ndani, akina mama hawa wanatafuta mkopo hata wa kuuza mchicha tu wanakosa. Mama anauza kifungu, anauza vifungu vya mboga mboga, anauza vifungu vya dagaa, anashindwa kumlisha mtoto wake aliyeko mgongoni hata kitumbua siku nzima, lakini analipia meza. Halafu hawa walioaminiwa na wana mishahara wamechota fedha hii. Huyu aliyekuwa mweka hazina naambiwa sasa hivi alishahamishiwa, yuko mkoa wa Songwe. Yule muhasibu nani huyu anaitwa Mwakapala, nani huyu muhasibu mwingine anaitwa Edward Kilumbu, nani huyu aliye kaimu anaitwa Eliamini Mauki, nani huyu aliyekuwa mweka hazina anaitwa George Pasco. Wamechota fedha, watafutwe hata ambao walishahamishwa popote walipo, wakamatwe wawekwe ndani. Na waziri uko hapa, naibu waziri wa TAMISEMI, barua ya kuwasimamisha kazi itoke leo leo na hatua zinazostahiki za kiutumishi zifanyike haraka. Na wakati hatua stahiki zinaendelea hizo za kiutumishi, wasitoke mpaka hii milioni 500 hiyo imesharudi hii. Kamata, weka ndani, wasitoke mpaka hii fedha irudi. Mtashughulikia mambo ya kiutumishi, hii fedha ya serikali iwe imerudi. Mimi hii hapana kabisa kufanya michezo michezo hii.